You for staying with Weekend Prime. Now let's take you to Ortum in the county of West Pokot, where hopes of poverty eradication has been dashed with the failed establishment of a cement processing plant. Local women are now forced to manually crush the limestone rocks in a bid to earn a living. Elvis Kosgei was there and came back and filed the following report.
Naroki, a mother of one, is among a group of West Pokot locals who have resorted to crush the limestone rocks to make ballast before selling them along the Kitale, Kapenguria, Lodwar Highway. Had the construction of the 12 billion shilling cement factory at Sebit in West Pokot County kicked off after it was commissioned in July 2010, she will probably be working at the farm. But she's now breaking her back, crushing the limestone with bare hands, sometimes hurting her fingers.
Kwa saizi singekuwa hapa, ningekuwa nafanya labda kazi huko na ingekuwa imenitoa kwa hii kazi hapa inipeleke kwa factory na isaidie pia jamii ya hapa.
Sababu hata ukiangalia ili eneo bado ni lile liko duni. Maisha ya watu wa hapa bado ni yale maisha yako chini sana. Kama hiyo kampuni ingekuja, tulikuwa tunaomba tungejua kuna watu wangefaidika huko kupata kazi, alafu pia ingeinua mazingira ya biashara hapa mahali. Lakini sasa hiyo kampuni imekawia, na sasa kwa sasa wenyeji tumetoa matumaini hapo.
Along the highway at Sebit, a traveler will be enchanted by the metallic whitish ballast heaped beside the road.
Na hiyo ndio inanisaidia kukula, hiyo ndio inanisaidia kulipa nyumba, kufaisha mtoto, hiyo ndio inanisaidia na hiyo ndio inanisaidia kwa maisha yangu yote kwa sasa.
Na wateja wale tunategemea ni wateja wale wanapita kwa barabara. Kuna wakati tunaweza pata bahati kama wale watu wanajenga wanakuja wanatuchangia, lakini wakati mwingine inaenda muda mrefu kama hujapata mteja bado.
The cement factory was expected to employ more than 1,000 people directly and over 4,500 others indirectly, besides setting up a 64 megawatts power plant that was to be connected to the national grid.
Sina tools ya kutumia, alafu napata sina gloves ya kutumia. Hiyo ndio changamoto naipitia.
Alafu pia angeweza kufacilitate vitu kama mask ya kuzuia hiyo mchanga kukuingia, alafu vitu ya kugonga mawe, at least utarimbo ya kuchimbua hiyo mawe na nyundo ya kugongea.
Waweze kutusaidia hata sisi naye kwa hiyo kampuni. Juu hiyo kampuni, hiyo ni kampuni ni kubwa sana bana. Hata juzi juzi si hata Turkana walikuanga na mafuta yao, si hata Turkana walifaidika.
Rift Valley Regional Coordinator George Natembeya said the commencement of the construction work was impeded by lack of power. However, locals feel left alone by both the county and the national government over the fate of the farm. Elvis Kosgei, KTN News, West Pokot County.
Let's now talk about health issues. Having